Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako imekwendea vyema kabisa. Hujambo na karibu kwenye Dira ya Wiki siku hii ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 11 mwezi ukiwa ni wa Mei 2018. Popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Dira ya Wiki huwa inakujia kila siku ya Ijumaa, ambapo katika ile sehemu ya kwanza tunakuarifu na taarifa ambazo tunazozifuatilia ama zile ambazo tumezipa kipaumbele katika baadhi ya taarifa ambazo zimepita saa chache tu hapa nchini Kenya na hata maeneo mengine. Alafu katika sehemu yetu ya pili tunakuwa na mahojiano hapa studio, na hii leo mtazamaji tunaangazia pia ratili ya hii kura ya maamuzi ambayo imekuwa katika vinywa vya baadhi ya viongozi hapa nchini. Je, kuna haja ya kufanya kura ya maamuzi? Na iwapo ipo, je, sababu zake zitakuwa ni zipi? Wageni wangu tayari mmoja wao amewasili hapa studio ambaye ni mbunge wa Belgota ambaye tutakuwa naye baadaye kwenye muda usiokuwa mrefu, na vile vile tukimsubiri mbunge mwingine ambaye anatoka sehemu ya magharibi mwa Kenya akielekea hapa studio zetu wakati wowote kutoka sasa. Hata hivyo, mtazamaji, wacha tuanze na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya leo.
Sasa ndio tulikuwa tunataka tukuje hapa tuongee na Mheshimiwa Raila atuelezee hii handshake ilikuwa ya nini, ndio si tukienda mashinani tuelezee watu wetu ndio waelewe.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kutana na wanachama wa kundi la GEMA kaunti ya Nairobi kwenye mkutano unaokisiwa kuendeleza ajenda ya salamu za ushirikiano baina yake na Rais Kenyatta. Mkasa wa bwawa huko Solai sehemu ya Subukia umezua huzuni katika taifa zima baada ya vifo zaidi ya 40 kuripotiwa. Risala za rambirambi zaendelea kutumwa. Na baada ya salamu kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Odinga, zipo gumzo za kubadili katiba. Tunajadili kwenye mdahalo wa Dira ya Wiki juma hili. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga mapema hii leo alikutana na kufanya mazungumzo ya faragha na wanachama wa kundi la GEMA kaunti ya Nairobi. Raila aliandamana na wabunge wa ODM TJ Kajwang' na Jared Okello. Vilevile Odinga hakuweza kuzungumza na wanahabari baada ya kikao hicho cha faragha ambacho kilichukua muda wa saa 2. Mwenyekiti wa GEMA kaunti ya Nairobi Wilfred Kamau pamoja na wabunge Kajwang' na Okello walisema kwamba mkutano huo ilikuwa ni mojawapo ya mikakati ya kukuza amani na kuleta pamoja jamii za Kenya kufuatia mkataba wa amani kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
We have agreed that after the committee that has been given the mandate to spearhead the handshake to the grassroots, that we shall get involved from the ward level to the constituency level, up to the county levels of all the counties in the country. It is not an issue of the Kikuyu or the GEMA and the Luo. It's about building bridges across the country. And I can assure you the Right Honorable Raila has committed himself to this cause.
When we talk about building bridges, we are not talking about politics of 2022. Those who are concerned about transient and retrogressive issues that will come and go, they can continue because wananchi will see them. We are talking about how we get a firm foundation for our future. We have reflected on the past, and now it is the time to build our future as one people.
Sisi tukiwa huko mashinani, hii handshake, watu wa mashinani wako wanaelewa tukiwa GEMA ni kitu gani. Sasa tukiwa huko mashinani wanatuuliza hii handshake ni ya kufanya nini. Sasa ndio tulikuwa tunataka tukuje hapa tuongee na Mheshimiwa Raila atuelezee hii handshake ilikuwa ya nini, ndio si tukienda mashinani tuelezee watu wetu ndio waelewe.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta ameihimiza jamii kutilia maanani elimu ya mtoto wa kike. Bi Kenyatta aliyasema haya kwenye hafla ya kutia wakfu katika shule ya wasichana ya Shofco huko Kibera. Shule hiyo yenye idadi ya wanafunzi 300 ilianzishwa miaka 9 iliyopita.
Girls was officially commissioned.
Congratulate the Shining Hope for Communities because as having been here, we have hope for tomorrow. Your Excellency, my ministry, Public Service, Youth and Gender, spends a lot of time discussing empowering gender equality and empowering women.
We are here to celebrate a dream come true, because for years, the parents and students and all who wish them well have wanted a place in which our daughters could study and make the most of their talents. Today, we are here to commission that place and to celebrate this opportunity to transform the lives of our daughters. The institution has become a true model for learning in the country. I congratulate you for ranking within the top 3 schools in the area for the past years. I also congratulate the first graduating class of girls students of 2017 for their remarkable Standard 8 performance last year.
Mahakama Kuu ya Milimani hapa jijini Nairobi imezuiwa kulipwa kwa mfanyi biashara Kennedy Wainaina Ngenga zaidi ya shilingi milioni 75. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kufika mahakamani mapema hii leo na kupeana na ili kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi kwanza. Hadi kesi hiyo ianze iamuliwe. Kulingana na taarifa ambazo zilizowasilishwa mbele ya mahakama, iliarifiwa kwamba mfanyabiashara huyo anaitisha fedha hizo ingawa anadaiwa alikosa kuelezea ni baadhi ama ni bidhaa gani ambazo aliziwasilisha kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi amepinga lile ombi la shirika moja la usafiri wa jiji lililobuniwa na serikali mwaka jana. Kwenye stakabadhi ambayo ameitia saini na kuiwasilisha mahakamani, gavana Sonko anadai kuwa mawakili wa kampuni ya Nyachoti walikuwa na jukumu hilo bila ufahamu na mwelekezo wake.
Financial hemorrhage. Therefore, in furtherance of the mandate and the obligation of the county government, and especially the county governor, His Excellency Mike Mbuvi Sonko, to ensure that fiscal responsibility is employed in the management of Nairobi County, we have been able to stop such one payment.
Ni pesa mingi sana tunaibiwa through kotini. Tumejaribu kuseal loopholes kwa county, pande ile wizi imepungua. So this is the only way ambaye hawa waizi wamekuja nayo, wanakuja kotini wakisema maloya wamepewa instructions ambaye siwajui kuwa kusema county imekubali kulipa kiwango cha mamilioni ya pesa, na hiyo tu ni uporaji wa pesa ya umma. Watu wa Nairobi wanafanya bidii sana, tunajua kuna shida, barabara ni mbaya, drainage ni mbaya, but nimekuwa nikisema ufisadi bado unaturegesha nyuma. Hakuna vile tunaweza fanya kazi na pesa ya maendeleo inaibiwa. So ningependa kupeana warning kwa wale wote wako na order za garnishee, wale wote wako na order za bandia.
Kwingineko, mamlaka huru ya huduma kwa polisi nchini IPOA leo imetangaza kufungua afisi katika matawi kadhaa humu nchini. Eneo la kati mwa Kenya sasa limelengwa ambapo afisi zitajengwa mjini Nyeri na kuwafaidi watu walio katika kaunti zinazopakana na kaunti ya Nyeri. Lengo kuu ni kuboresha huduma za mamlaka hiyo, huku afisi hizo zikiwalenga Wakenya kutoka kaunti za Meru, Embu, Kirinyaga, Nyahururu na kadhalika.
We are doing this to bring services closer to the people of Kenya. 700 and over complaints have been investigated, and we have 62 cases or files that have gone to court. We have had a resistance from the police coming to write the statement, and that delay our cases. That is the major problem we have, but we have been using other channels to see whether they understand why they should come and write statements.
Mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki siku hii ya leo ya Ijumaa. Kwenye muda usiokuwa mrefu tunaingia kwenye mahojiano yetu, ambapo pia ningependa kusikia hisia zako mtazamaji, popote ulipo. Gumzo lililoko mjini hivi sasa ni yale mageuzi ya katiba tulionayo. Ndio maana kupitia mtandao wetu wa Twitter hapa @KTN News ama @AliManzu, utaona kuna swali pale tunakuuliza, je, unadhani kuna haja ya kura maamuzi kuibadilisha katiba?
Mtazamaji, unadhani kuna haja ya kufanywa kwa kura ya maamuzi ili kuibadilisha katiba? Unaweza tupata pale at KTN News, at Ali Manzu, na moja kwa moja takuwa ni wenye kuchukua hisia zenu wakati mahojiano hayo yatakuwa yameendelea, wakati ambapo pia wageni wangu tayari mmoja wao amewasili hapa studio tayari kuendesha hoja zake kuhusiana na swala hili la mabadiliko haya ya katiba. Ni mbunge kutoka maeneo ya Belgut kule, atatueleza ni kwa nini anaona inawezekana ama haiwezekani, na kando na siasa nyingine ambayo tutapiga naye vile vile, tukimsubiri mbunge kutoka maeneo ya Shinyalu kule ambaye ni Justus Kizito, bila shaka kuwasili hapa studio pia kuweza kusikia hoja kutoka upande wake. Endelea kuwa nasi mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.